Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Imeangalia kwenye TV ya wewe inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakavyofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya uti wa mgongo. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu yule. Nyie godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Magodoro Dodoma asili ndio magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma asili.
Mimi ni Marin Hassan Marin na tunapitisha safari ya Dodoma katikati ya Crowns ya hapa makao makuu Dodoma. Lakini hii ni Crowns inayohusika na usalama barabarani. Mgeni wangu hasa katika programu hii ni RTO Mwakioma ambaye ndio atakuwa msemaji mkuu wa shughuli zote hizi za usalama barabarani hapa makao makuu Dodoma. Lakini left and right yangu ni wasaidizi wake wakiwa wanafanikisha mambo mengine mengi. Lakini kwa sasa kazi kubwa zaidi ni ya ujio wa serikali hapa mji mkuu Dodoma. Baada ya kumalizika kwa bunge hivi punde tu, ndani ya wiki moja na nusu hivi au mbili zijazo, kundi kubwa la wafanyakazi awamu ya pili linatarajiwa hapa Dodoma. Na wafanyakazi hao watakuwa ni wa daraja la kati, ambao wengi wanakuja na familia zao, wanakuja na lugha nyepesi zaidi, vipando, magari, pikipiki na kadhalika. Kwa ujumla barabara za Dodoma zitatumika kwa kiasi kikubwa sana, na hii imepelekea leo Sisi ambao tunashughulika na kuifanya serikali ije hapa kwa kiasi kikubwa sana na iwe imestawi na shughuli zake hapa Dodoma, kuona kwamba vipi usalama wa kundi hili la pili kubwa la awamu ya pili litakalohamia Dodoma, ambalo litatumia barabara. Je, barabara ya Dodoma ziko salama kwa kiasi hicho?
Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo.
RTO ndio nazungumza naye hapa kwa kiasi kikubwa. Labda RTO Mwakyoma, kwanza ungetupa statistic, hesabu au picture halisi ya matokeo ya ajali za barabarani hapa mji makao makuu Dodoma.
Asante. Nashukuru sana Marini Hassan. Kwanza kwa ajali naweza nikalinganisha miezi mitano ya mwaka jana na miezi mitano ya mwaka huu. Ajali zimepungua ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa na ajali kwa kipindi cha Januari Mei 2016, jumla ajali 110 zilitokea, ambapo ajali 46 ilikuwa ya vifo na watu 54 walifariki, wanaume 48 na wanawake 6. Ajali za majeruhi ni 44 na watu 78 walijeruhiwa, wanaume 64 na wanawake 14. Aidha ajali 20 zilikuwa hazina madhara kwa binadamu. Lakini kwa Januari na Mei 2017 jumla ya ajali 91 zimetokea. Ajali 31 zilisababisha vifo na watu 38 walifariki dunia, kati ya hao wanaume 30 na wanawake 4. Aidha ajali 48 zilisababisha majeruhi 64, wanaume 51 na wanawake 13. Na ajali 19 zilikuwa na madhara. Kukilinganisha unaona ajali zipungua kwa asilimia 17.3 ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Lakini upande wa ajali za pikipiki ambayo sasa hivi imekuwa ni janga kubwa sana. Januari to Mei 2016 waendeshaji 34 walifariki na abiria 21 walifariki dunia. Vile vile Januari Mei 2017 ajali 30 zilitokea, lakini mwaka jana ajali 42 zilitokea. Kwa hiyo ukiangalia statistics kwamba ajali za pikipiki zimepungua kwa asilimia 28.6. Kwa hayo ndio matokeo ya ajali na jinsi vitu vilivyoweza kupunguza ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu.
Hapo ulikuwa unazungumzia watu kama 440,000 ambao wanatengeneza makao makuu Dodoma, lakini tayari kuna kundi la wafanyakazi wa serikali 2067 wako hapa Dodoma, na jengine kubwa zaidi linatarajiwa hivi punde. Hao wanakuja na vyombo vya moto na vitu kama hivi. Mkakati wako nini?
Mkakati ambao tumejiwekea baada ya kutangaza kwamba Dodoma ni makao makuu, kubwa zaidi na la msingi ilikuwa ni kuandaa askari kuweza kukabiliana na ujio wa makao makuu.
Na katika kuandaa askari yao tuandaa kielimu, tuandaa kisaikolojia, lakini vile vile tuandaa jinsi gani ambavyo wanaweza kujiorganize wenyewe kulingana na statistics ya magari yaliyokuwepo mwaka jana na kuwepo mwaka huu. Kwa hiyo tumeanza na elimu kwa askari wetu, jinsi gani wanaweza kukabiliana na matukio namna hii, jinsi gani wanaweza kukabiliana na tabia za watu mbalimbali. Kwa sababu mtu anapohama kutoka Dar es Salaam kuja huku, uendeshaji wa Dar es Salaam na huku unaweza kuwa tofauti kulingana na trafficking ya Dar es Salaam na hapa Dodoma. Kwa askari tumeendesha elimu kubwa sana kwao, na ndio maana unakuta kwamba kuhamia Dodoma kumeanza Januari mpaka kuendelea sasa hivi, lakini ajali zimepungua kwa sababu askari wanaweza kukabiliana na hicho kitu. Lakini la pili, tumeweza kutoa elimu kwa wenyeji kwa kutumia elimu, vipeperushi, wenyeji wenyewe kwamba wanaweza kujichanganya vipi na wale wengine, kwa sababu unapozungumzia ajali haihusu magari tu, na wenyeji vile vile ambao yani waendeshaji wa vyombo vya moto waliopo, jinsi gani wanaweza kujichanganya na wale wanaotoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliandaa madarasa ili kuwaweka sawa. Lakini la tatu, kuweza kushirikiana na vyombo vingine, manispa, ili kujua hizi barabara tunazitenga vipi, kwa sababu Dodoma ina njia kuu nne, na ukiangalia Dodoma ujio huu unaongeza kwa sababu 75% ya mabasi yote yanaenda bara yanapitia Dodoma, kwenda, kuingia au kutoka. Kwa ilikuwa ni kuandaa hao wenyeji waendeshaji wa hapa wanaweza kushirikiana vipi na watu wanaokuja, kuona kwamba je, huyu wa hapa anajua kabisa kwamba spidi yake hajazoea foleni, inakuja foleni, ataendesha mwendo ule ule. Kwa hiyo tulitoa elimu vile vile, tunaendelea kutoa elimu kwa watu ambao wanakaa hapa na waendeshaji wa hapa, ili uweze kukopa na mazingira ya watu wanaokuja wengine. Hayo ndio tumeweza kujiandaa na tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Dodoma.
Kaya kama 127,000 zinataraji kuwa Dodoma, na kwa mujibu wa sensa iliyopita kila kaya wastani ya Watanzania ni watu 4 mpaka 5. Mnatazamaje katika mpaka serikali itakapohamia hapa na kaya hizi 127,000, idadi ya askari wanakutosha?
Kuna idadi ya askari, lakini kuna mindset ya madereva. Ambacho kikubwa tunachotaka kukijenga ni kwamba tunaweza tukawa na askari wengi, lakini kama hawako tayari kukabiliana na hicho kitu ni tatizo. Tunaweza tukawa na idadi ndogo sana ya askari wenye uelewa mkubwa wa kazi na elimu kubwa ikatusaidia. Ndio maana nimesema tumeanza na elimu kwa askari, then baada hapo ni kwa kujua ongezeko la askari likoje. Kwa sababu unaweza kuwa na askari wengi, kama hujawaandaa vizuri wanaweza sifanye chochote. Lakini vile vile ni kwamba Dodoma ukiangalia upande wa barabara na ujio wa magari, Dodoma ni mji ambao umepangika vizuri sana. Yaani hauna senta moja ya barabara kwamba ukiingia niyo hiyo. Kwa hiyo Dodoma kuna sehemu unaweza ukaingia na barabara ukatoka. Unatoka Dar es Salaam unaingia hapa. Lakini wakati wa kurudi unaweza ukapitia UDOM, ukaenda ukatokea kule juu, ukaendelea na safari. Unaenda Arusha, sio lazima utokee roundabout ya Singida Road. Unaweza ukaenda area D ukatoka ukaenda kule. Lakini unaweza ukawa unakwenda Iringa, ukatokea maeneo ya RPC ofisi zake kule, ukatokea ukaenda. Kwa swala ni kwamba ni jinsi gani watu wanavyotakiwa kutoka na kuingia ndio cha msingi. Kwa swala ni kwamba mji umepangika vizuri, hiyo ndio la msingi la kwanza. Lakini la pili ni kwamba askari wamepewa uelewa mzuri. Kwa hiyo hata tutakapoongezewa baada ya kuna nini, tayari hiyo iko chini ya RPC anaifanyia assessment kwamba askari wanapoongezeka kulingana na idadi ya watu, je, wanaongezeka ambao wanaweza kukidhi haya. Kwa hivyo ndio ambavyo naweza kusema kwa wakati huu kwamba hata wakija na magari 10, 100, lakini uwezo wa askari tulio nao wa kupambana na hiyo nani hii, wana uwezo mkubwa na bado wanazidi kupewa elimu, lakini vile vile uwezo wa barabara zetu kukabiliana na hiyo kitu iko mkubwa sana. Dodoma imejengeka tofauti na mikoa mingine.
Kundi la pili linatarajiwa punde hivi hapa Dodoma la watumishi wa serikali. Hebu tusikie kauli yako kuhusu insurance kwanza kwa wao. Mnatazamaje hii?
Tuna mambo mengi kwenye insurance. Bima, tulikuwa kufanya operation ya watu waliokata bima magari. Kuna bima aina nyingi, kuna third party, kuna comprehensive, lakini tumeweza kukamata magari ambayo vile vile yanakuwa na bima feki. Sasa tuliendesha msako na watu wa bima kutoka Mamlaka ya Bima Tanzania. Kwa hiyo tulikamata magari ambayo yalikuwa na bima feki na kesi zingine tumepeleka mahakamani. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu kitu kinacholeta ugumu ni kwamba mtu namkamata hana bima au ana bima feki. Yeye mwenyewe wakati fulani anayekata bima haelewi kama ni feki. Lakini nakuja kugundulikana pale ambapo amefanya ajali na unampa vielezo mtu kwenda kudai, wale wa bima ndio wanasema hii bima haipo, ni feki. Kwa hiyo Tunachotaka ambacho tumekifanya mpaka sasa hivi, tumeweza kufanya kazi pamoja na watu wa bima, lakini tunataka kwa ujio unaokuja twende mbali zaidi, jinsi ya kutoa elimu, jinsi gani ya kugundua bima feki, na watu sana sana kwenda kukata bima kwenye maofisi yanayofahamika kuliko hizi za kwamba kuna agent na agent huyo pengine unaenda kesho na kesho kutwa unakuta ofisi haipo, kwa sababu kuna mtu alienda kutuambia kwamba nikatiwa na agent, kwenda pale hatuoni hata ofisi ya yule nani, ya yule agent. Kwa hiyo ni kwamba ushauri tunaowapa watu sasa hivi baada ya kugundua zile bima feki, waende kwenye ofisi zinazojulikana, na ndio maana nataka kuwasiliana na mamlaka ya bima kabla ya ujio huu kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi, kutuletea bima kabisa, mashirika ya bima ambayo yamejisajili, na vile vile tutambue ofisi zao ziko wapi, na vile vile tuwashauri wapi watu kwa kukata bima ambazo tunajua ni halali kuliko kukata mitaani ambazo unaweza ukapata feki na baadaye zitakuletea matatizo.
Baadaye zikaleta matatizo. Hebu tumpumzishe kamanda kidogo, tuwasikilize na watu wa bima wanasema nini, kwa sababu shughuli za bima feki zimevamia hapa makao makuu na RTO anasema wameanza kupambana nazo. Watu wa bima wanazungumziaje kuhusu haya? Tukirejea, moja kati ya jambo kubwa kabisa la serikali ya nchi hii ni kuifungua Dodoma, na imefunguliwa Dodoma kwa barabara za lami kwa usafiri wa ardhini, mfano Dodoma Arusha, Dodoma kwenda Singida, Dodoma Dar es Salaam ambayo ndio itahamisha wafanyakazi wengi zaidi, na hata Dodoma kwenda Iringa. Utaniona na kamanda tukiwa maeneo hayo hapo baadaye kidogo.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 woo. Ay, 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 wo, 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 wo.
Tumemsikia kamanda wa polisi usalama barabarani mkoa wa Dodoma kuhusiana na swala la bima feki pamoja na mawakala ambao hawajasajiliwa ambao wanauza bima feki hasa hasa zile za magari. Na kwa kweli hilo ni jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwa muda mrefu sana katika upande wetu wa bima, lakini mamlaka tayari imeandaa mfumo ambao watu watakuwa wanaweza kuhakiki bima zao za magari katika mfumo wa mamlaka waliouandaa. Lakini bado tulio wengi bado tunaziingiza zile taarifa za bima ambazo zimekatwa toka mwaka jana katika huo mfumo. Kwa hiyo kama ikitokea mtu akiona kwamba amekata bima yake bado hajaweza kuipata ile, anaweza akapiga simu katika ofisi Ofisi yetu ya Jubilee na tukaweza au kwa sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi na akaona kwamba hiyo bima iliyopata ni halali.
Afande Mwakioma bado ananizungusha huku na kule kuona hali halisi ya jinsi wanavyodhibiti usafiri huu wa barabara hapa makao makuu Dodoma. Na hii ni Dar es Salaam Road kama unavyoiona hivi sasa. Tunatembea hapa kuweza kuona nini kinachotoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Kumbuka kwamba barabara hii ndio itakayotumika kwa kiasi kikubwa, hasa katika zama hizi ambazo serikali kwa kiasi imejikita Dar es Salaam na inahamia hapa Dodoma. Kwa hivyo awamu ya pili wafanyakazi wengi ambao wa daraja la kati watakuwa wanahama kwa kutumia barabara hii. Fuatana nami tuone Afande Mwakioma amenitayarishia nini hapa, na hii ni safari ya Dodoma. Sasa tupo karibu katikati ya barabara ya Dar es Salaam. Hii ni barabara kubwa ambayo inaingia hapa mji mkuu Dodoma, na inakisiwa kwamba 70% ya magari hasa ya mabasi yanayotoka Dar es Salaam yanapita Dodoma kwa ajili ya kwenda maeneo ya bara. Lakini pia hii ndio barabara ambayo kwa kiasi kikubwa itatumika kuihamisha serikali kuja hapa Dodoma. Afande Mwakioma bado naendelea kushirikiana naye. Hii ni kati ya barabara kubwa za hapa mji mkuu Dodoma. Nini hasa afandi mnafanya katika kuona barabara hii inabaki kuwa ni katika hali ya usalama?
Tunachokifanya kama nilivyosema ni kwamba moja ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba barabara hii inabakia bila kusababisha ajali. Ina magari mengi sana kuanzia malori yanayokwenda nje ya nchi, yanayokwenda ndani ya nchi, mabasi. Kwa kikubwa ambacho tunapanga ni kwamba tunapanga askari wa kutosha na ambao wana uweledi wa kutosha ndio wanasimama kwenye barabara hii. Kama unaiangalia barabara ilivyo, hii barabara ni pana, inapitisha njia tatu kwa wakati mmoja, magari matatu kwa wakati mmoja. Kwa utafikiri iliandaliwa rasmi kwamba itakuwa ndio barabara kubwa ya kukaribisha Dodoma watu. Kwa hiyo ndio la kwanza. Lakini la pili, kama nilivyosema kwamba tunajaribu kwa kiasi kikubwa kuona kwamba wale wote wanaotumia ndani ya mji huu wanakuwa na uelewa wa kutosha, vile vile jinsi ya kutunza mji, mazingira yake na usafi wake, na vile vile hata watu wa bodaboda kuona kwamba hawapaki karibu na barabara ili kuona visibility ya barabara inakuwa ni kubwa.
Sasa barabara hii inatumika sana na diplomasia ya nje inayoingia hapa makao makuu. Vipi askari wenu mnawatrain katika kuona kwamba diplomasia hii inakuwa katika kiwango kikubwa na kizuri cha utumiaji wa barabara?
Nzuri sana. Kama nilivyokuambia kwamba hata nilivyokuambia pale asubuhi kwamba tumewaandaa askari wetu kupokea wageni wa aina mbalimbali. Muonekano wa askari ni jinsi alivyo msafi, jinsi anavyojiamini, jinsi anatenda kwa uweledi. Kitu cha kwanza ni customer care. Ni jinsi gani anaweza kukaribisha wageni, lakini jinsi gani anaweza kuwaelekeza watu. Pengine watu wanataka kwenda chuo kikuu cha UDOM, ni wageni. Jinsi awaambie kwamba kabisa mkifika area D mtakata huku na huku na huku, atawaelekeza. Hiyo la kwanza. Lakini la pili ambalo askari tumewaandaa ni kuwaandaa kuona kwamba wanakaribiana na ajali yote ambayo inapokea haraka iwezekanavyo. Ajali ikitokea muda huo huo waitokeze, waishughulikie, waisimamie haraka iwezekanavyo na waimalizie haraka iwezekanavyo. Kama mtu anataka vielelezo kwa ajili ya bima na nini na nini, avipate wakati mmoja. Kwa askari wetu tumewaandaa kutenda kiweredi kama nilivyosema, kisaikolojia, lakini vile vile muonekano wa askari. Askari anavyoonekana regerege, hata mtu akija mgeni diplomasia hawezi kumwamini. Lakini askari akiwa na uaskari halisia, yani anajiamini, anajua anachouliza kwamba njia fulani ya kwenda pengine Arusha ni ipi, amweleze ni hii. Kwenda Dodoma ni ipi, aweze. St. Mark ni wapi? Ni huku. Chuo cha mipango ni huku. Hospitali General Hospital ni huku. Nchuka ni huku. Kwa askari tunaowapanga ni wale ambao wanaujua mji wa Dodoma ulivyo na wapi wanakoelekea mgeni na jinsi gani ya kumkaribisha.
Pia ni barabara ambayo inatumiwa na viongozi wengi sana kuingia na kutoka hapa mji mkuu. Nalo hili mmelifungulia macho vipi?
Tumelifungulia kwa sababu hapa kuna makazi mbalimbali ya viongozi. Kwa askari wetu tumewajengea already kwamba wajue kabisa kwamba kiongozi fulani anapokuja anatakiwa kwenda kukaa wapi. Kwa sio swala la kuja aanze kubabaika babaika. Kwa kama anatakiwa kwenda area D, wamuelekeze, tujipange kwa muelekeza area. Lakini vile vile sasa hivi kuna uwanja wa ndege ambao umefunguliwa juzi juzi kwa wageni wengi wanaotumia uwanja wa ndege. Kwa vile vile askari wanaokaa karibu na airport na kuelekeza magari na wapi wanakokwenda mgeni, askari lazima ajue kwamba uweledi wake unamtuma vipi, wapi. Sio kwamba anafika pale anasema naulizia Dodoma hoteli, hata askari mwenyewe hajui. Kwa kitu cha kwanza kama nilivyokuambia kwamba Uwezo ambao tumewajengea askari wetu ni wa kupambanua kulingana na mwingiliano wa watu, wageni wa kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, lakini vile vile kuna wageni ambao uelewa wao hata kama ni mzito, ni kazi ya askari kumwelekeza na kumfikisha salama anapotaka kwenda.
Ni barabara kubwa afandi, na penye mengi pana mengi, wanaohamia ni wengi. Inawezekana baadhi ya askari wako wakafanya ni sehemu ya mtaji hapa na mambo kama haya, kwa sababu ni bayana kwamba jeshi la polisi linaorodheshwa katika best of 4 ya rushwa hapa Tanzania kwa kiasi.
Kuna kitu ambacho nikizungumza ukweli, rushwa ina sehemu nyingi sana. Mtu yote anaingia barabarani anajua kabisa kwamba gari yangu haina bima. Kwa wakati fulani yeye anajiandaa kwamba mimi nikikamatwa sina bima naenda kutoa rushwa. Kitu ambacho tunatakiwa sasa hii ni kuassimilate askari wetu asiingie barabarani kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote. Na hii inatokana na nini? Askari ni kwamba waweze kujijengea vitega uchumi vingine vya kujiingizia pato kuliko kwanza kutegemea barabara kwamba ndicho itakuja kumsaidia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunapozungumza kwamba askari ni muonekano, ni kioo cha jamii, kwa hatakiwi yeye kuongoza, kwa sababu ndiyo tunasema iko best for katika nani yote, lakini mimi niseme kabisa watoaji rushwa ndio wanatakiwa wawe wa kwanza kulaumiwa. Anajua kabisa kwamba gari yangu haina bima, sina driving license, sina hiki, anamshawishi mtu kumpa rushwa. Nadhani tungebadilisha kwamba wenye magari ndio watoaji rushwa wakubwa kuliko askari wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi kama jeshi la polisi, askari yuko pale, mtu anamkamata anakosa. Akishamkamata anaanza kumwambia bwana, chukua chochote. Sasa inatokana na mtu ana uhalisia gani, lakini ile inadhalilisha sana. Jeshi kama chombo cha polisi kinatakiwa kitende kazi kwa uweledi bila kutegemea rushwa. Kwani kwamba kitu ambacho tuna nani, ni lazima wananchi waelewe, sitaki kutenda kosa na si kwa kujiandaa kwa ajili ya kutoa rushwa. Kwa mtazamo, tukilaumu tu jeshi la polisi bila kulaumu na watoaji wa rushwa, rushwa itaendelea kuwepo. Tuwalaumu hata wananchi ambao anajiandaa. Ni juzi juzi mtu ananipigia simu anasema, afande, sina bima. Askari anasema 60,000, naambia gari ya nani? Akasema gari na taji wangu. Nasema kuruhusu ni 30,000. Na wewe kuendesha 30,000. Anasema yeye mwenyewe anasema afande, lakini nampa 10,000 anisaidie, hataki. Unaona? Kwa mtazamo ni kwamba wananchi tunatakiwa tuwajenge uwezo wa kusitotenda makosa. Wasipotenda makosa hawatatoa rushwa. Hicho ndio cha msingi. Anatoka mtu na gari bovu Dar es Salaam, anatoa 2,000 kwamba nitahonga askari. Na ndio maana nimesema hivi, tumeanza na elimu kwa askari wetu Dodoma kwamba kwanza waikane rushwa, waingie kwenye makosa. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kwa siku tunakamata makosa madogo madogo si chini ya 300 hapa Dodoma. Ukikamata makosa madogo madogo ndio unapunguza ajali. Ndio chanzo kikubwa kama nilivyokusomea taarifa kwamba ajali Dodoma zimepungua kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo hatuna mzaha kwenye hilo. Na askari tunamkatia kipande chake kwamba kutoka nane nane mpaka mjini kipande chako ni hiki. Ikitokea ajali tunaanza na wewe kwanza, kwa nini imetokea ajali? Kwa nini ukuzuia ajali? Na kama tumekamata gari kule mbele halina bima na limepita kwako, kwa nini gari halina bima? Kwa nini na tairi mbovu? Kwa nini ukulikamata? Kwa nini dereva anaendesha hakamati? Kwa tuna kwanza na wewe kwanza, tukulaumu kwanza wewe askari, hujatenda kwa uweledi. Jeshi la polisi limekuamini wewe kukuweka pale, unaliwakilisha. Na sisi kazi yetu ni kuisimamia serikali. Na serikali huisimamia ni kwamba watu wasipopata ajali, serikali inaonekana inatenda kazi yake, sio kwa rushwa. Kwa ni kwamba lazima kwenye mioyo yote tuassimilate, yani tuwajenge watu wasifanye makosa. Na mtu asipofanya makosa rushwa itapotea yenyewe. Lakini mtu anapoandaa mazingira ya rushwa kwamba mimi naondoka sina bima, nitampa askari chochote, yule ndio ameandaa kabisa ile kitu. Na ndio maana tunaita ajali. Mtu ametoka kule ni mlevi, amelewa, anaendesha gari. Hiyo sio ajali, kwa sababu nilikuwa najua kabisa nikienda na ulevi mimi nitapata na nini. Sasa yule mtu unapomkamata sasa, yeye anaanza kusema afande, afande, afande. Kwa hiyo wananchi kwanza wajue kabisa, waichukie rushwa kwanza wenyewe. Jeshi la polisi likikukamata, hakuna cha kwamba mimi nakupa 2,000 nakupa nini, tumikia adhabu yako. Na ndio maana Dodoma hapa tumekuwa wakali na watu wanajua kabisa tuna msimamo huo kwamba ukikosa sisi, mtu anasema hatuelimishwi, hatuonyi. Kazi ya askari sio kumwelimisha mtu njiani, anaelimishwa chuo cha udereva. Ukiingia wewe unajua sheria, ukivunja wewe ni adhabu. Full stop. Tunalaumu tu jeshi la polisi, rushwa, si rushwa, rushwa. Tulaumu na wananchi ambao wanaandaa rushwa.
Magari maalum na ya kisasa ya patrol ya polisi yapo hapa makao makuu Dodoma, kwa sababu ni mji ambao serikali inahamia na viongozi wakubwa wa serikali wanakuja Kwa hivyo Afande Mwakioma RTO hapa Dodoma amefanya juhudi kubwa ya kuona mambo haya yanakaa vizuri katika kuwahudumia wananchi wanaosafiri kwa njia ya barabara, na ndio hata mimi yamekuwa yanaongozana na mimi huku na kule katika kuona kwamba hali halisi ya Dodoma kwa njia ya barabara inakuwa ni jambo zuri. Na sasa natembea kwenye barabara hii ya makao makuu Dodoma Arusha, yapata kama kilomita 360 hivi kaskazini ya makao makuu Dodoma. Tutaona umuhimu wake. Tafadhali fuatana na mimi bado katika safari ya Dodoma. Sasa tumewasili barabara yenyewe ya Arusha, ambayo barabara hii kwenda Arusha tunasema ni Geneva of Africa. Mikutano mingi ya kimataifa inafanyika pale, lakini ni moja kati ya azma kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuifungua barabara hii pamoja na Arusha. Nakumbuka kwa wengi sana waliokuwa wanakuja hapa Dodoma kwa kipindi kirefu, barabara ilikuwa katika hali ya vumbi, lakini sasa ni barabara ya lami ambayo inaifunganisha Arusha na makao makuu ya nchi Dodoma kwa upana wake. Shughuli bila shaka zimezidi, na ndio swali langu la kwanza kabisa kwa RTO Mwakioma ambaye anachukua nafasi ya kuionyesha safari ya Dodoma, udhibiti wa barabara za hapa mji mkuu Dodoma, hasa zinazoifungua makao makuu Dodoma na mikoa mingine muhimu ya Tanzania. Afande RTO, shughuli nyingi hapa barabara hii ya kuelekea Dodoma, ya kuelekea Arusha.
Ni kweli shughuli nyingi sana. Magari mengi yaliyokuwa naenda Mbeya, yanaenda Iringa, yanakuja Dodoma, Songea, yalikuwa yanapitia Singida. Lakini yote sasa hivi yanakuja hapa. Lakini vile vile ni kwamba wafanyabiashara wengi sasa hivi wanakuja kuangalia fursa hapa Dodoma. Kwa hiyo barabara imekuwa busy sana, lakini sambamba na hilo kwamba hii barabara ilikuwa ya vumbi, sasa hivi ni ya lami. Kwa hiyo kuna tendency ya watu kujisahau kwenda spidi kubwa mno. Kwa hiyo hilo ni la pili. Lakini la tatu ni kwamba hii barabara ina wanyama wengi sana ambao wanapita barabarani. Kwa hiyo serikali imetumia gharama kubwa sana kuijenga hii barabara. Ni jukumu la kikosi cha usalama barabarani kuona kwamba sheria, tunaposema driver, hata yule anayechunga wanyama ni driver wa wanyama. Kwa ni kazi yetu pia kuona kwamba wanyama hawaingii barabarani, kuchungwa barabarani, kukatisha barabarani. Kwanza ni hatari, kwa sababu usiku unaweza ukakuta ng'ombe akija barabarani, dereva anaweza asijue. Lakini vile vile anapokuja humu wakajisaidia barabarani, ile wakati fulani nani ni sumu hiyo, ina decompose na haribu barabara. Kwa hiyo pamoja na maelekezo yangu nimeelekeza askari wa usalama barabarani kwamba wanyama wote wanaochungwa barabarani waweze kukamatwa na waadhibiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu vifungu vipo ambavyo vinasema si marufuku ng'ombe kuchungwa barabarani, hata kusafirishwa, wanatakiwa wasafirishwe kwa miguu, wasafirishwe kwa kutumia maroli. Kwa hiyo unakuta ajali nyingi ambazo zilikuwa zinatokea huku zinatokea kwa sababu wanyama walikuwa wanachungwa barabarani, wanaachiwa tu barabarani. Lakini la pili, lami. Faida kubwa ya lami ni kwamba inarahisisha barabara ikiwa nzuri, inarahisisha watu wafike salama. Lakini wakati fulani badala ya kwenda spidi 50, mtu kwa sababu ni lami tu anaenda spidi 100, 120 bila kujali laini kama hiyo ya katikati ambayo inazuia kwamba usi overtake sehemu hii. Yeye anakwenda tu. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambazo tunazokabiliana nazo. Ndio maana nikasema hivi, elimu ambayo tunaitoa tunaanzia kwa wakazi kwanza, kuhusu wasichunge ng'ombe barabarani kwa hii barabara ambayo imegharimu hela kubwa sana za serikali. Lakini vile vile askari wetu wanapokwenda barabarani, kazi yao si kukamata tu magari, ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wanaokaa karibu na barabara, kuandaa elimu kwa kushirikiana na wenye viti wa mitaa ambao wako karibu na barabara, lakini vile vile kupeleka elimu kwenye shule ambazo ziko karibu na barabara, ili watoto nao wajue kabisa kwamba barabara imetoka kwa ya vumbi imekuja ya lami. Serikali inapoleta barabara isilete madhara kwa wananchi, iwe ni furaha badala ya kuleta yowe. Sasa ni jeshi la polisi ambalo linatakiwa lisimamie na liwajibike kwa kuona kwamba linaelimisha pande zote, inaelimisha jamii, inaelimisha watoto, inaelimisha vile vile wamiliki wa magari. Kwa hiyo ndio cha msingi ambacho tunakifanya kwa barabara ambayo imekuwa busy sasa hivi sana.
Arusha ni sehemu yenye viwanda vikubwa sana na malori yanasafiri Arusha, Dodoma na mambo kama haya wakati wa usiku uliotaja, lakini hata wakati wa kawaida. Hatua gani za dharura zaidi mnachukua wakati huu ambapo Dodoma itakuwa watu wengi na wafanya biashara wa uchumi wa viwanda watataka kuwasogelea watu hawa kwa ukaribu zaidi?
Dodoma tume kama nilivyokuambia ina barabara kubwa ambazo nani hii, lakini unakuta kila wilaya ina mkuu wa trafiki wa wilaya ile ambayo tunaita DTO, District Traffic Officer, na askari wake.
Kwa kila mpakani anapoingia pale, anapoingia barabara yetu anaacha Manyara. Kitu cha kwanza ni malori kuanza kuyapa elimu kwamba unaingia huku kuna 1 2 3 4 5 6. Na kama nilivyokuambia vipeperushi. Lakini vile vile tuna radio mbalimbali ambazo ziko hapa Dodoma, ambazo zina radio Dodoma FM na nini na nini, zinatumika vile vile kuwaelimisha hao watu. Na kama ulivyosema kwamba watu wengi wanahamia hapa kuja kuangalia fursa, lakini anajua haujui mazingira ya Dodoma. Kwa mtu mwingine anajua tu kwamba barabara imekuwa nzuri, acha niende haraka, kumbe kuna kona nyingi sana huko. Ukipita Kondoa na nini na nini huko. Kwa ni kazi la jeshi la polisi kusimamisha gari na kumwambia kwamba bwana, nenda spidi hii na hii na hii, huko barabara sio nzuri. Sisi tunachohitaji ni kutoa elimu kwanza kabla haijatokea madhara.
Umechoka tabu na kero za kupanga? Tumesikia kilio chako. Watumishi Housing Company unakuletea makazi bora na ya kisasa Bunju B Housing Estate, kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Bagamoyo katika eneo la Bunju. Jumla ya nyumba za kisasa 72 zenye vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu kama vile sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom na eneo la kuegesha magari, zikiwa zimezungukwa na huduma zote za kijamii karibu. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Kwa askari yote kama nilivyosema pale, kila mtu amepewa kipande chake akitawale. Domain management, kwamba majukumu gani? Sasa mimi kama RTO, RPC amenipa majukumu yangu ya kutawala. Mkuu wa trafiki amenipa majukumu, na mimi sasa nashusha kwa mkuu wa trafiki wa wilaya Kondoa, majukumu yako bwana, mimi sitaki ajali. Ikitokea naanza na yeye kujieleza kwa nini imetokea. Uwezo ukasema saa 6 usiku, jeshi la polisi wanafanya kazi masaa 24. Kwa ni yeye kujua kwamba lazima uwe na tathmini, lazima uwe na namba ya magari yanayopita kwako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Sasa lazima ujue kwamba kuna tatizo gani kwenye ajali ni nyingi. Nini vyanzo vya ajali kwenye eneo langu? Ni hivi na hivi na hivi. Zinatokea wapi eneo? Pengine eneo fulani hili. Basi hilo ndio unatakiwa uweke askari sana, kwa sababu hapo ndipo panatokea ajali. Kwa hiyo tukienda kisayansi, ajali hazitakuwepo. Lakini tukienda tu kwamba ajali imetokea, mimi ni kutoa taarifa tu kwamba watu 10 wamekufa, no, no, no. Tunataka tuseme tatizo lilikuwa nini kwenye ajali hii. Ukishapata tatizo hili ni rahisi kucombat tatizo litakalokuja kesho. Swala ni kwamba serikali inapoleta maendeleo, maendeleo haya yasipeleke vilio kwa wananchi. Hatuhitaji sisi jeshi la polisi kwamba magari yanakwenda spidi, sijui kuna spidi kali, sijui nini. Hapana. Barabara nzuri ni kurahisisha mizigo ipite salama na kwa wakati. Tunaposafirisha mizigo kwenda Burundi, inaposafiri kwenda Malawi, inaposafiri kwenda Kenya, isafiri smoothly, sio kuichelewesha. Na hiyo inaongeza fursa za biashara na ina link kati ya Arusha na Dodoma. Kwa watu wanapo communicate kibiashara, unakuta hata uchumi wa nchi unakuwa. Kwa tukitoa tahadhari mapema, ajali hazitakuwepo, itakuwa ni historia. Kwa tunatakiwa sisi tuwe mbele ya matukio, sio nyuma ya matukio.
Sasa kwa nini vyanzo vya ajali vya hapa Dodoma kwa hivi sasa, Afande Mwakyoma?
Kama nilivyosema, chanzo kimoja kikubwa cha ajali ni hawa wageni wanaokuja. Wanakuwa wengi hawajui barabara. Unaenda kama maeneo ya Kongwa pale, ile ni sehemu ya lunch pale. Sasa mtu anaandikwa hapa kuna lunch. Mwingine anatandika tu mwendo 180, anakumbana na ng'ombe. Anasema sikuona kibao cha spidi 50. Sasa kumbe umeambiwa lunch. Lunch ukiona tu kibao kimeandikwa lunch, lazima uende spidi 50. Hakitaji neno unaandikiwa 50. Sasa hicho ndio kinacho nani. Nilivyosema vingine kama huku Kondoa huku. Kuna wanyama ambao unakuta usiku wanakatisha barabara. Anakumbana na mnyama. Hapo kisha kumbana na mnyama, anagongana na gari inaanguka. Lakini chanzo kingine kikubwa ambacho nani wakati fulani ni usingizi, uchovu. Gari limeendeshwa kutoka Bukoba, anakuja mpaka hapa, pengine amechoka, na jinsi binadamu anavyokaribia kufika sehemu ndivyo akili yake inajituliza, control yake inakuwa ni ndogo kuliko nani hii. Kwa hicho ni cha pili. Lakini cha tatu nilichosema kwamba mwingiliano. Hawa wageni walishazoea magari mawili. Wenyeji. Leo kuna magari 10. Bado ile akili yake inakuwa pale pale. Kwa ndio maana tunataka kuibadilisha sasa ili kuzuia hivi vitu. Ndio maana ile barabara ya Dar es Salaam Road ile ndio ambayo inakuta inakumbwa sana na majanga ya nini? Ya ajali. Ndio maana tumeanza nayo kama Pilot Road pale, kwamba pale ndio tuanze nayo kuidhibiti. Lakini ukija hii barabara ya huku, hii barabara ilikuwa ni ya vumbi, sasa ni ya lami. Kwa watu wanajiachia sana. Kwa tulichoongeza, ndio maana tumeongeza askari, lakini vile vile tumeongeza elimu kwa wananchi, lakini vile vile kama nilivyosema kwamba tunatakiwa sasa madereva elimu, tumeanza kugawa vipeperushi, na ndio maana umeona kutoka mwaka jana Mei mpaka sasa hivi imeanza kupungua kwenda chini. Lakini vyanzo vikubwa vilikuwa ni hivyo: ufahamu wa madereva wakati fulani kujisahau, uchovu na nini na nini. Ndio maana nasema elimu inatakiwa kabla mtu hajanunua gari la biashara au hajafanya nini, ni vema akajua naye sheria za usalama barabarani. Unapomwambia mtu aendeshe gari kwa masaa 8 apokee na mtu mwingine, isiwe kama kulazimisha nani tajiri, aelewe kwamba madhara yake ni yapi. Tunaposema gari ifanyiwe service, ajue kwamba kwa nini inafanyika service, asione kwamba anaonewa na jeshi la polisi. Tunaposema watu wafunge mkanda, dereva siondoe bila watu kufunga mkanda, ajue madhara yake ni nini. Swala ni kwamba tuassimilate sheria ziingie ndani ya madereva. Dereva simuogope polisi. Sasa hivi tatizo kubwa tulionalo Tanzania, madereva anaogopa polisi, hawaogopi sheria. Na ndio maana anamuuliza mwenzako huko uko salama, akisema uko salama anaenda mpaka 150. Tunachotaka ni kuplanti akili ya dereva kuogopa madhara yatokanayo na ajali, ajiheshimu ye mwenyewe na sheria za usalama barabarani, asiogope polisi. Kwa tunaweza tukawa na trafiki watano tu barabara yote hii, kazi yao ni kuongoza, kusimamia na kutekeleza majukumu ya msingi, kuliko kwanza kumwambia umeenda spidi pale wakati naye anajua kwamba alitakiwa aende 50. Kwa tukilifanikiwa hilo tu, na vyuo vinavyofundisha udereva vinatakiwa sasa hivi vijimobilize jinsi gani ya kusimulate sheria ya usalama barabarani iendane na matakwa yaliyopo sasa hivi. Tusifurahie uzuri wa barabara, tuishukuru serikali kwa imetuletea maendeleo ya barabara, lakini jukumu letu sisi kufanya nini? Kuilinda hiyo barabara. Anapokwenda service, unaacha gari na mwaga oili barabarani, hujafanya service, ile oili inajidecompose, hafu inaharibu barabara. Unapoacha linani lipopera linaanguka barabarani kwa sababu tu nati hazikukaza, linakuangua barabara, inaharibika barabara. Unapoacha breki zimefeli, gari linaenda linavunja barabara, unaharibu barabara, wakati matengenezo yake ni makubwa. Lakini ungefanya service ya gari tungeokoa hata uchumi wa nchi. Tunaposema spidi ya pikipiki ni spidi ya 50 kwa saa, wewe unaenda 150, unagonga mtu anakufa, anaacha familia. Vidonge vile badala ya kwenda kutibu wagonjwa wa kawaida inaenda kutibu majeruhi ambao umesababisha wewe kwa makusudi. Kwa tunatakiwa elimu tuingize ndani ya watu. Watu ndio wajue kwamba nikiwa barabarani mimi nabeba jukumu la maisha yangu, maisha ya jirani, maisha ya mtoto, maisha ya ng'ombe, maisha ya mnyama, lakini nalinda mali za umma ambazo ni barabara, hivi nifike salama.
Sasa unawahakikishia nini watalii ambao wanasafiri kutoka Arusha na barabara hii na kuja Dodoma na kwengineko?
Moja, na hakikisha usalama kwamba akifika hapa sisi tunasema kwamba ajali liwe ni tukio ambalo ni ajali kweli kweli, lakini hakutakuwa na ajali za makusudi. Na ndio maana unaenda tukiona kuna nidhamu ya uendeshaji barabarani, hilo la kwanza. Lakini la pili, nahakikishia kwamba hakuna ubabaishaji kwa askari walioko barabarani, na ndio maana viongozi wote kukitokea tunachukua hatua haraka sana kwamba wakija sisi hatubabaishi. Askari kazi yao ni kuelekeza watalii kwamba wako wapi, na askari tulio nao sasa hivi ni wasomi wa kutosha, wana elimu ya kutosha, wana uelewa wa kutosha, wanajua mambo ya ramani, wanajua mambo ya lugha wengi sana, na ndio maana tumewaambia hata askari sasa hivi wengi wanasomea lugha mbalimbali sasa hivi. Tumewaambia kwamba elimu usiwe pale pale. Kama mwaka jana ulikuwa unafahamu tu lugha moja ya kabila lako, umeongeza Kiswahili, lakini ongeza Kiingereza, lakini ongeza na nini. Lakini tunahitaji vile vile kwamba hatukijua Kiswahili, kwa sababu mimi nikienda Uingereza siwezi kuongea Kiswahili, lakini mzungu naye anawajibika kujua lugha yangu, kwa si lazima kuongea, lakini hata matendo akiniuliza basi naweza kumuelekeza hata kwa mkono tu, ile signs anajua kabisa wananielekeza kunako kwenda, lakini kwa maana nzuri na kwa lugha nzuri na kwa uelewa wa hali ya juu.
Kumbuka kwamba matangazo haya tunapitisha ikiwa wiki tatu tu baadaye kundi la pili la wafanyakazi wa serikali watahamia hapa Dodoma. Kwa hivyo wanaotumia barabara wasiwe na wasiwasi. Nafikiri Shabani Kwaka atakuonesha watunza usalama barabarani hapa, akina dada zangu wako wanajaribu kuonesha saini hizi na hizi za magari na kadhalika, kuweza kuona mambo yenyewe yanakuwa ni mazuri na hali ya usalama. Afande Mwakyoma, mimi nakushukuru, na nadhani tukitoka hapa sasa tutaelekea kuona barabara ya Singida, moja kati ya eneo la viwanda hapa Dodoma. Endelea kufuatana na Marina Hassan Marina, na hii ni Safari ya Dodoma.
Plate number PT Polisi Tanzania bado ingali ikitusafirisha kupitia barabara ya Singida mara hii, na nasi wa safari ya Dodoma tuko ndani ya gari ya RTO wa hapa Dodoma, Afande Mwakyoma, na tumewasili salama bin salmini katika barabara hii ya kwenda Singida. Afande, toka tunaingia hapa tunakuta malori makubwa sana, eh? Vipi mnatenganisha usafiri wa malori haya na watu wanaohamia Dodoma katika hali ya usalama na hata wenyeji wa hapa?
Mtengano upo. Kama tulivyokuwa tunasafiri pale katikati ya mji, kuna sehemu ambayo imeandaliwa barabara ambayo yatakuwa yanapita malori peke yake mpaka anasafiri kwenda huko. Malori haya yanapita ni mengi, yanaelekea Burundi, yanaelekea Rwanda, yanaelekea Uganda, yanaelekea Zaire, yote yanapitia hapa. Kwa huo ndio mtengano ambao wa barabara, kwamba kuna barabara nyingi za kupitia malori tu ambayo imetengenezwa na imetengwa kwa ajili ya hiyo. Itakuwa anapitia Martin Luther, yanakuja kutokezea barabara hii unayoiona hapa, afu yanaelekea kwenda huko nani nje ya nchi. Ndio
Kwa hivyo mmeshapanga ruti maalum kutokana na hali halisi ya mji mkuu.
route imepangwa maalum. Kama unavyoona magari ni mazito na ni mengi, kwa yatakuwa yanapita bila kuathiri watu watumiaji wengine wa pale pa katikati ya mji. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Na katika hali hiyo ya kupanga ruti maalum, mmezingatiaje? Kuna waendesha baiskeli wengi sana hapa Dodoma.
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba magari hayo yanakwenda nje ya nchi, kwanza yana taratibu zake. Ni kwamba sisi askari hawaruhusiwi kuyakagua wala kuyasimamisha popote pale nje ya vituo vya ukaguzi. Anaweza kulisimamisha pale tu dereva akaonekana amelewa, au likawa lime overtake sehemu ambayo ni mbaya, au ame overspeed, lakini nje ya hapo askari haruhusiwi kulisimamisha hilo gari. Kwa hiyo hakuna mwingiliano wa watumiaji wa baiskeli, watumiaji wa pikipiki kati ya magari hayo, kwamba likisimamishwa kwa umbali huo litaingilia walipo bodaboda, litaingilia walipo baiskeli, kwa sababu haliruhusiwi kusimamisha hilo gari. Moja ni kwamba biashara, haya magari yanaenda kwa time. Sasa ili kujenga mahusiano kati ya nchi na nchi, haya magari hayasimamii kuchelewesha ovyo ovyo. Kwa askari alisimamishwe kwa shughuli maalum na ameelekezwa hivyo na wafundishwa hivyo. Kwa gari haliwezi kusimamisha katikati ya mji hafu likaathiri au likaingilia mwingiliano na watumiaji wengine wa barabara.
Moja katika kitu ambacho kinalaumiwa sana kwa madereva wa malori ambao pia wanatumia barabara hii ya Singida ni utumiaji wa vileo. Mji mkuu hapa sasa tunatoka kwenye watu 450,000 tunakwenda mpaka watu milioni 1. Mnalitazamaje kiusalama barabarani hili?
Sasa hivi ukiona ile gari tunasema patrol, highway patrol, kazi yake mojawapo tunaendesha msako wa walevi, sawa, bila taarifa, bila nini. Kwa kitu cha kwanza kwenye gari hilo kuna kwemo na vipima ulevi. Na vipima ulevi sasa hivi ni vile ambavyo ni vizuri sana. Unapuliza kinakuonyesha kabisa kwamba alcohol iliyoko kwenye mwili wako ikiwa zaidi ya alcohol 80 per milligram ya kwenye damu, we ni mlevi. Kwa mara nyingi tunawakamata, kwa tunasimamisha. Sasa tukiendesha zoezi hilo ambao tumetaarifu viongozi mbalimbali kwamba tunafanya zoezi hilo kwa ajili ya kukamata walevi, tunawakamata, na hii inatokea mara kwa mara na wengi tunawapata waliolewa. Kwa hiyo wakati tunaenda patrol magari haya, si kukamata tu makosa ambayo ya nani, ni pamoja na kukamata walevi wanaoendesha kwa spidi, wasio na driving license, wanaovertake vibaya, lakini vile vile ambao waendesha bodaboda ambao hawana helmet, wanapakia mishikaki na wanakwenda nani kinyume cha taratibu zingine. Kwa walevi tuwadhibiti kwa njia hiyo, na ndio maana nikawa nasema pale kilichotusaidia kupunguza sana ulevi Dodoma ni hicho. Kwa hiyo hata wageni wanaokuja wajue kabisa akiingia Dodoma na ulevi hatumwachi.
Hatimaye nasafiri katika barabara ya Iringa kama inavyoonekana hapa. Moja kati ya sifa ya barabara hii wanatumia sana wananchi wa kawaida. Wanasafiri kwa mabasi kwenda katika maeneo yao ya mabara. Hata daladala huwa zinasafiri kwa kiasi kikubwa katika barabara hii ya Iringa. Na mimi nasafiri kupitia gari hii ya Afande RTO pamoja na watu wanaotusindikiza patrol ya highway tunayoona kule ya polisi. Na nitakuwa na hamu ya kujua Usalama wa watu hawa wa kawaida wanaosafiri hapa katika barabara hii ya Iringa ndani ya makao makuu Dodoma. Karibu tufuatane pamoja. Naam, ulinzi mkali sana wa polisi Tanzania hasa katika ustawi wa barabara. Hiyo ndio Iringa Road sasa, na tutawasikia wasaidizi wa shughuli hizi kwa karibu ambao nani wanafanya nini. Naye hapa msaidizi mrakibu wa polisi Sale ambaye anamsaidia kwa karibu sana Afande Mwakioma. Sale, habari ya kwako bwana?
Habari ya kwangu salama.
Hebu tueleze ustawi wa barabara hii ya Iringa kwanza.
Barabara hii ya Iringa ni barabara kubwa katika nchi hii. Kwanza ni barabara ambayo inaunganisha Afrika. Ina maana inaanzia South Africa mpaka Misri. Kwa maana hiyo ni barabara kubwa ambayo imekatiza katika nchi hii. Kwa maana hiyo ni uangalifu mkubwa katika barabara zinazotakiwa kuziangalia, mojawapo ni hii ya Iringa.
Bila shaka na shabaha ya uhalifu inaongezeka katika barabara kama hii, mnajipanga vipi?
Kuhusu uhalifu tumejipanga. Sisi kama sisi watu wa trafiki tuna gari zetu kama hii ya highway, usiku huwa inakuwa katika barabara hii na ile barabara ya Singida, na ile nyingine inakuwa barabara ya Dodoma na ya Arusha, na kisha mpaka asubuhi inapita. Hasa kwa ile barabara ya kutokea Singida kwenda Dar es Salaam, mara nyingi sana magari yanayotokea Bukoba, Rwanda huwa yanapita kule muda ambao unatakiwa mwisho saa 6, lakini wao wanataka wapite zaidi ya mwendo huo. Kwa hiyo sisi huwa inapofika saa 4 tunakaa pale tulipoanzia mahojiano yetu Area D pale kwenye mataa, gari inakaa pale kwa ajili ya gari hizo. Ina maana gari itakapokuja lazima ipite pale. Ikifika pale saa 5:30 tunawazuia, tunawarudisha stendi, watakaa pale mpaka asubuhi.
Sawa sawa. Sasa unawaambiaje wale wanaohamia hapa?
Wale wanaohamia hapa, ninachowaambia mimi kwamba wajue kwanza wanakuja Dodoma, na waliofanya Dodoma iwe makao makuu hawakukosea. Wanakuja sehemu ambayo kama kule Dar es Salaam wenyewe wanasema njia panda Ulaya kule uwanja ndege, na sisi hapa tunaambia hii ni njia panda ya Afrika, kutoka South Africa mpaka Misri. Kwa hiyo waje wala wasiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ulinzi upo.
Na ulinzi upo. Tunaambiwa kama Dar es Salaam njia panda ya kwenda Ulaya, basi hapa ni highway, Dodoma ni highway ya kwenda Afrika kwa sababu inapita hii Great North Road ambayo inapita katika Iringa inakwenda mpaka Kondoa, Cairo wanasema CC, yani Cairo to Cape Town, basi imekata hapa Dodoma. Kwa hivyo wanasema na hii ni njia panda ya kwenda barani Afrika. Naam, afande, habari ya kwako? Mmekuwa mnamsaidia kwa karibu sana afande Mwakioma. Unadhani nini sasa mnahitaji muzidishe katika kuona kwamba Dodoma mlokuwa nayo na sasa Dodoma inakwenda kuwa makao makuu ya nchi?
Cha kwanza kabisa ni elimu. Tukishazidisha elimu, kwanza kwa askari watakuwa na uelewa mpana kwamba mkoa huu sasa hivi sio tofauti na mkoa wa zamani ulivyokuwa, kwa sababu ya ongezeko la watu, wizara nyingi zinahamia hapa. Kwa hiyo kunahitaji uelewa mkubwa wa kuhudumia watu mbalimbali tofauti wenye uelewa tofauti. Hili ndio la kwanza. La pili, kuhakikisha kwamba tunatoa pia elimu kwa raia, watambue madereva, watambue wajibu wao wanapokuwa barabarani, nini wanachotakiwa kufanya na nini ambacho hawatakiwi kufanya.
Kama nilivyosema kwamba wamenipatia msamiati mpya kwamba kumbe Dodoma ni eneo ambalo tunasema linaweza kukupa fursa ya kuitembea Afrika kutokana na kupita kwa barabara hii kubwa ya CC Cairo to Cape Town. Lakini asante sana afande, tulikuwa akituonesha jinsi ambavyo usalama katika maeneo manne ambayo serikali imeyafungua zaidi hapa Dodoma. Barabara hii ya Iringa, barabara kwenda Arusha, barabara ya kwenda Dar es Salaam ambayo ndio kubwa itakayohamisha watu, pamoja na barabara ya kwenda Singida. Mimi ni Marina Hassan Marin. Tupate baadhi ya maneno ya waliotuwezesha kwa kiasi katika programu hii, alafu kwa heri kutoka safari ya Dodoma.
Kwa jina anaitwa Mr. Paul Justin Olomi, ni mkurugenzi wa hii kampuni ya City Boys. Kwanza tunamshukuru Rais, tunampongeza Rais kwa kutuletea makao makuu Dodoma, na tutamuunga mkono kwa staili yoyote. Kwa wana Dodoma, kwa kweli tuna fursa kubwa sasa hivi ya safari ya Dodoma, kwa sababu sisi ni kama tumebarikiwa kuliko Watanzania wote.
Kwa sababu tumepata fursa ya kufanya biashara, na kama hivi wageni wameshaanza kuwa wengi Dodoma mjini. Tunafikiria kwamba juzi tuliletewa 3,000 na muda sio mrefu tena tumepata fununu kwamba tunaweza tukapata watu 5,000 Dodoma mwezi ujao. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu rais wetu ameenda kuonesha kuthubutu, kwa sababu hii ilikuwa ni swala la muda mrefu tangu mwaka 73, lakini yeye ameamua kulivalia njuga. Kwa kweli tunapenda watu wajasiri kama Mheshimiwa Rais Mzee John Pombe Magufuli.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza, katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.